Unajua kinachotuumiza, kinachotufanya tuumie ni hofu. Nini? Hofu. Unasema nikisema nitafungwa, nikisema nitakamatwa, nikifanya hivi watakuja. Wametujaza hofu. Na mimi nawaomba ndugu zangu wa Dodoma, mimi nilipoamka baada ya Septemba 7 ile, nilipoamka nilisema madhali Mungu ameniokoa, nitarudi Tanzania kuendeleza mapambano. Hofu tunayotishwa nayo ni hofu ya kifo, sio? Nani ambaye ataishi milele hapa? Nani anayejua kesho yake iko wapi? Nani anayejua ataangukia wapi? Nani anayejua atalala wapi? Hofu ya kifo, hofu ya kitu ambacho ni lazima, usichojua tu ni siku wala saa wala namna wala mahali, lakini kila mmoja wetu atakufa. Wanatutisha na hofu ya kifo wakati hakuna hata wao wenyewe watakwenda. Sasa mimi nilisema, nilijiambia mwenyewe, madhali Mungu ameniponya, nitarudi kwetu. Nitarudi kwenda kuyasema yanayohitaji kusemwa Tanzania. Kwa hiyo walivyokuwa wanasema, oh, hatakuja, nilikuwa nawaangalia. Nachotaka kuwaambieni ndugu zangu wa Dodoma, ni kwamba adui mkubwa unayekabiliana naye, adui mkubwa kuliko wote ni hiyo hofu.